Idara ya Taifa ya Hali ya Hewa NWS imetangaza kuwa mamia ya rekodi za kiwango cha chini cha hali ya hewa ya baridi zimevunjwa au zitavunjwa wakati wa msimu huu wa baridi hii kali. Baadhi ya rekodi hizo mwezi Februari na hata zile rekodi za wakati wote wa baridi ziko hatarini kuvunjwa. Hali mbaya haswa ilipiga maeneo ambayo hayakuzoea theluji na baridi kali na kukatika umeme. Marekani iliripoti zaidi ya watu milioni 2.7 hawakuwa na umeme huko Texas, ambako hali ya baridi katika jiji kuu la Houston ilishuka hadi nyuzi joto 9 Celsius, ikiwa ni chini ya wastani wa chini wa nyuzi joto 34. Texas ambayo haijapata theluji kwa zaidi ya miaka 70 imepigwa vibaya. Burke Nixon, mkazi wa Houston, aliambia AFP kwamba tumeamka asubuhi ya leo, mabomba yetu yote yameganda na hatuna maji ndani ya nyumba.
Woke up this morning.
We have no water. We woke up this morning. Our pipes frozen, and we have no water in the house.
Hatuna maji. Tumeamka asubuhi ya leo, mabomba yetu yote yameganda na hatuna maji ndani ya nyumba.
Neighbor got us some propane tank to try to thaw out our pipes because we're not used to this in Texas.
Jirani yetu ametupatia tangi la propane kujaribu kuyeyusha barafu ndani ya mabomba yetu kwa sababu yameganda barafu.
Rais Joe Biden alitoa tamko la dharura kwa Texas siku ya Jumapili kutoa msaada wa serikali kuu ili kuongeza nguvu juhudi za misaada ya serikali kwa majimbo. Texas haijazoea hali mbaya ya hewa ya msimu baridi na dhoruba, hivyo ilisababisha maafa katika maeneo ya jimbo hilo, ikiwa pamoja na magari 100 kukwama kwenye barabara kuu ya Interstate 35 karibu na Fort Worth wiki iliyopita, ambayo ilipelekea watu 6 kufariki dunia. Mbali na Texas, dharura zinazohusiana na hali ya hewa pia zimetangazwa huko Alabama, Oregon, Oklahoma, Kansas, Kentucky na Mississippi. Zaidi ya wateja 300,000 hawana umeme huko Oregon. Idara ya Taifa ya Hali ya Hewa NWS ilisema dhoruba mpya ya msimu baridi ilikuwa ikiibuka katika eneo la nyanda za kusini ambayo imejumuisha sehemu za Texas, Oklahoma na Kansas. Hali ya hewa ya baridi pia imeathiri sehemu kubwa ya Ulaya na theluji nzito iliyovuruga maisha huko Istanbul, mji huo ukishuhudia kiasi cha sentimita 50 za theluji katika baadhi ya sehemu za mji, kulingana na mamlaka za eneo hilo. Wakati huo huo, wakazi wa Ankara walifurahia theluji nyingi.
Güzel, dün başladı kar Ankara'ya. Biz
Ni nzuri sana. Theluji ilianza kunyesha jana mjini Ankara. Tumekuwa na theluji kwa siku nzima na mara moja tumeacha fursa hii. Tulikuja hapa kwanza jana, lakini hakukuwa na watu wengi hapa. Bado haijajaa sana, lakini tunaichezea. Ni nzuri sana, kwa hiyo tulitaka kufurahia theluji mjini Ankara.
Huko Ugiriki, ufuatiliaji wa kitaifa mjini Athens unaripoti kwamba nchi hiyo imepata theluji nyingi sana katika zaidi ya muongo mmoja tangu Jumamosi, na joto likiwa chini mno, ikiwa ni nyuzi joto 25 Celsius upande wa kaskazini. Wasafiri wa Ugiriki walikabiliwa na madhila makubwa kwa usafiri wa barabarani na baharini wiki hii baada ya upepo mkali na theluji nyingi ambayo imesababisha hali kuwa mbaya zaidi katika kambi za wahamiaji nchini humo. Katika siku chache zilizopita, shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR limetuma rejeta kwenye kambi za wakimbizi nchi nzima, ambapo maelfu ya watafuta hifadhi wamekuwa wakiteseka na baridi kali na mvua ya mawe. Sunday Shomari, Sauti America, Washington DC.